Sema nasi siku hii. Unaposema na wengine Bwana usinipite. Unaponena na jirani yangu Bwana usinipite. Unapokaribia kwangu Yesu naomba usinipite. Niweke katika hali ya utayari Bwana, ili nisipitwe na kile ambacho Bwana Kristo umetengeneza, kile ambacho umekusudia, kile ambacho unaniwazia katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, ninakutegemea wewe, ninakuhitaji Bwana ili ukaseme nami siku hii. Ninakutegemea sauti yako Bwana, ninategemea kila Bwana ufanyalo wakati huu. Neno lako linapopita Yesu, ninaomba ukaniguse mara tena, ukanifanye upya Jehova, ukanena na maisha yangu, ukafanye njia pasipo njia Jehova. Asante Jehova Nisi, unaweza Jehova Shama. Oh, najua Bwana anatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana, oh, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Oh, najua Bwana atatenda. Atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. We thank you, Jesus. We honor your holy name. Asante Mfalme kwa wakati na majira kama ya Bwana ambao tumefika. Mfalme wa amani, tunataka kusikia kutoka kwako. Tunajua umeandaa mkate wa uzima kwa ajili yetu Mfalme. Tunaomba ukanene nasi, e Jehova Shama. Tunaomba ukatufikirie kadri Bwana Kristo ya mapenzi yako. Nena na kila mmoja wakati huu Jehova. Wengi wanakusubiri kwa machozi, wengi wanakusubiri kwa furaha, wengi wanakusubiri katika vitengo tofauti. Tunaomba Mfalme ukatufikirie. Roho wa Bwana mmiminie mafuta mtumishi wako anaposema nasi Jehova, akaguse nafsi zetu, akatuweke katika hali ya utayari. Umetukuka na umeinuliwa zaidi kwa uwezo na mamlaka ya Yesu Kristo tunaomba na kusema amen. Piga makofi, shangwe na vigelegele tunapoalika neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi, ongezea Yesu, ongezea Yesu makofi shangwe. Haleluya, haleluya. Unaweza tu kawa tumeketi, unasalimia mtu ukiketi, mwambie karibu sana. Salimia mtu, mwambie karibu sana. Haleluya.
Kitabu ni Kutoka 3:16 na 17. Nitasoma. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena, nimeyaona mnayotendewa huko Misri, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Muhiti na Muamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Maandiko inatuhimiza wazi ya kwamba neno ilimjia Musa na neno ikawa ni ya wana wa Israeli. Mungu akamwambia Musa aende akusanye wazee wa Israeli na waambie ya kwamba nimeona kilio chenu, nimeona mateso yenu, vile mnahangaika nimeona, vile mnateseka.
Na juu ya vile Mungu ameamua kuwatoa katika nchi ya utumwa, kuwapeleka katika nchi yenye asali na maziwa. Lakini hapo chini maandiko inanihimiza wazi ya kwamba hata kama Mungu amewaahidi ile nchi, kuna wenye walikuwa wanakaa ndani, kuna watu walikuwa wanaishi katika ule mji, lakini kwa neno la Mungu akasema atafikia kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kuwapeleka katika nchi ya ahadi, nchi ambayo ilikuwa imejaa asali, nchi ambayo ilikuwa imejaa maziwa. Wapendwa, hili neno ni kwa ajili yetu mchana wa leo. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanateseka, wakati wana wa Israeli walikuwa wanahangaika, wanalia, wanalala, wanaamka, mateso bado inawangojea. Mungu alikuwa upande wao na Mungu alikuwa anawaangalia kuamka kwao, kushinda kwao, mateso yao, Mungu alikuwa anaangalia. Na ndiposa Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli, mateso ya wana wa Israeli, na akaamua kuwatoa katika nchi ya utumwa, akaamua kuwatoa katika nchi ya mateso. Ili neno ni kwa ajili yetu mchana wa leo. Sisi kama wana wa Israeli, kuna mahali tumeahidiwa, kuna mahali tumeambiwa mbele yetu kuna nchi tumeandaliwa, kuna makao tumeandaliwa mazuri. Lakini kwa hali hiyo, mahali tunaelekea kuna wenyewe, mahali tunaambiwa tunaenda kuna wenyewe wamejenga na wakatulia, wakaketi wakifanya shughuli zao. Lakini kwa njia hiyo kunaye Mungu amenena kwa ajili yetu katika safari yetu, katika kuhangaika kwetu. Maandiko inatuhimiza wazi ya kwamba yuko Mungu anayetupigania, yuko Mungu ambaye amesimama nasi. Wana wa Israeli wakawa wanateseka, wanahangaika, hawalali sababu ya kuchoka, wanahangaika usiku na mchana. Lakini kwa mambo hayo yote Mungu alikuwa upande wao. Wapendwa, mchana wa leo tunahangaika kwa kweli, tunateseka, hatuna amani katika njia zetu, hatuna amani katika familia zetu, hatuna amani katika kazi zetu, katika kila hali tunahangaika. Lakini tumshukuru Mungu kwa maana kwa mahangaiko yetu Mungu yuko upande wetu, Mungu yuko tayari kusimama nasi. Maandiko yanahimiza wazi ya kwamba hata kama wana wa Israeli walikuwa wameahidiwa nchi nzuri, makao mazuri, kukaa kwa starehe, walipitia katika hali wangejiuliza wao kwa wao, kwa kweli huyu Mungu amesema, kwa kweli huyu Mungu kuna mahali anatupeleka, kwa kweli huyu Mungu kuna mambo mazuri ametuandalia. Wapendwa, mchana wa leo, mateso yetu haimaanishi hakuna mahali tunaenda. Kulala kwetu njaa haimaanishi hakuna mahali tunaenda. Kuteseka kwetu hakumaanisha hakuna mahali tunaenda. Mungu anatuangalia mchana na usiku. Mungu anakuangalia ulalapo. Mungu anakuangalia katika njia zako. Ni kwa maana ashaamua kutembea na wewe na kukupeleka katika nchi ya ahadi, nchi ambayo imejaa asali, nchi ambayo imejaa maziwa. Kwa hivyo kuteseka kwetu mchana wa leo, kuhangaika kwetu mchana wa leo, kudharauliwa kwetu mchana wa leo, mpendwa, usishangae, usinungunike, ni kwa maana Mungu yuko upande wetu. Mungu amesimama ni kwa niaba yako. Mungu amesimama kwa niaba yangu, akanitetea katika kila hali. Ukiendelea kusoma katika wana wa Israeli, ilifikia wakati wafalme wakaungana ili kupinga wana wa Israeli, lakini kwa sababu Mungu alikuwa kwa njia yao, Mungu akawatetea, Mungu Pigania. Wapendwa, ni mchana tukajua ya kwamba hata kama shida na matatizo zinatufuata, hata kama hali ngumu inatufuata, yuko mmoja ambaye alipeana ahadi kwa ajili yetu kutupeleka mahali pa sawa, kutupeleka mahali pa kutulia, kutupeleka mahali hakuna matatizo tena. Wacha uhangaike kwa leo, lakini kunaye Mungu anaangalia, anakuangalia kwa macho yake, akuongoze kwa hatua zake, akuangazie kwa mwangaza wake. Ni kwa maana wewe ni mwana mbele ya macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuhangaika ni kwa muda. Wana wa Israeli wakawa wanateseka, hawana amani katika familia zao, hawana amani katika maisha yao. Siku moja kwao ni kama ilikuwa 100, ni kwa maana kila siku ni mateso, lakini mateso ikawa ya muda. Kunaye Mungu anayesaidia wanaofika mwisho. Yuko Mungu anayeongoza hatua zako, kukutoa mahali uko na kukusongeza mbele. Mpendwa, sio wakati wa kufa moyo wakati matatizo inakujia, sio wakati wa kuvunjika moyo, sio wakati mawazo yako ifike mwisho. Kunaye Mungu anakuwazia mambo mazuri. Yupo Mungu anawaza kukuinua mahali uko. Yuko Mungu ameamua kukupa amani katika hali yako yote. Mungu ni Mungu anayetatua kila jambo ambalo unaona ni ngumu kwako, kila jambo unaona hali haiendi. Yuko Mungu ambaye anasimama nasi kwa kututetea, kutupigania. Wana wa Israeli waliangalia wakaona hatuna msaada tena, hatuna amani tena, hakuna mahali tunaenda, hakuna chochote tunachofanya, kile tuko nacho ni kilio. Mpendwa, hata kama una kilio mchana wa leo, kilio ni cha muda. Hata kama amani hauna siku ya leo, kukosa amani ni kwa muda. Hata kama uendelee vizuri, kutoendelea vizuri ni kwa muda. Ni kwa maana unayemwabudu, unayesimama kwa ajili yake, yuko kwa njia yako na anaendelea kukuangalia, anangojea wakati wake ufike, ndiposa kutoe mahali uko. Ni kwa maana ni Mungu wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hata kama tunateseka, wapendwa, hata kama huduma tunaona haisongi, hata kama tunaona wamama wasongi, hata kama tunaona vijana wasongi, hata kama tunaona watoto wasongi, kunaye Mungu anaangalia. Kwa macho yetu tunaona tumefika mwisho, kwa mawazo yetu tunaona tumefika mwisho, lakini kunaye Mungu wa ahadi amesimama katikati yetu, ndiposa akafute mawazo yaliyo ndani yetu, akaweka mawazo ya ushindi katikati yetu. Amen. Wapendwa, kuteseka ni kwa muda. Tusiteseke tukaacha huyu Mungu, tusiteseke tukaacha huduma aliyoanzisha ndani yetu. Tunaweza tukateseka tukasema kama huyu Mungu hatuoni na huku kuteseka kwetu, kama huyu Mungu haoni kazi zetu haziendelee vizuri, kama huyu Mungu haoni huduma yetu haisongi, nitaachana nayo. Huu sio wakati wa uamuzi huo, ni uamuzi wa kujua wazi ya kwamba kunaye anayekuwazia mambo mazuri na kwa karibu kufuta mawazo yako ya kukufikisha mwisho, akuweke mawazo mapya ya kujua wazi ya kwamba kunaye Mungu wa ahadi anayebadilisha hali ya kilio ikawa hali ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kilio wapendwa ni cha muda, kuteseka wapendwa ni kwa muda. Hata kama unaangalia watu unaona hawakuelewi, ukiona hali vile ilivyo unaona kuna mahali tunaelekea. Yupo Mungu anayepeana ahadi kwa wanawake, yupo Mungu anayebadilisha hali. Wapendwa, Mungu wetu yuko tayari kutubadilishia maisha yetu vile alivyo, kubadilisha huduma zetu vile zilivyo, kubadilisha familia zetu vile zilivyo, kubadilisha njia Utakumbuka wamama waliokutesa, utaangalia ulikuwa kwa familia ina amani, utakumbuka ile hali ulikuwa nayo, kwa maana Mungu ahadi amekubadilishia hali na amekugeuzia kila hali, ni kwa ajili ya utukufu wake. Wapendwa, tusivunjike moyo, wapendwa, tusichoke. Hata kama ni kuomba, endelea kuomba zaidi. Hata kama ni kufunga, funga zaidi. Mateso unayoteseka ni ya muda. Yuko Mungu wa ahadi, anaona hayo yote, na wakati wa kukufikisha nchi ya Kanaani umeandaliwa na shamwilisha kukutoa mahali uko na kukupeleka nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapendwa, tusifike mwisho. Amen. Na kutabasamu tukijua kunaye Mungu amesimama kwa niaba yetu, kunaye Mungu amesimama kwa niaba ya huduma, kuna Mungu amesimama kwa ajili ya viongozi, kunaye Mungu amesimama kwa niaba ya kila mmoja, na ni Mungu wetu ambaye haliakiwi. Tukimgeukia, tukisimama, atatufikisha katika ile hali ametuandalia. Hata kama wana wa Israeli walikuwa wameandaliwa, walikuwa wana ahadi ya kujua wazi ya kwamba tutatoka mahali hapa tuende mahali pazuri, lakini bado walikuwa wanateseka, walikuwa bado hawana amani, walikuwa labda wanaulizana, haya mambo tumesikia kwa ukweli ni kweli? Wacha nikuelezee mchana wa leo mpendwa, hata kama hali ni ngumu, hata kama maisha yamesambaratika, hata kama hauna pesa, hata kama hauna amani, haimaanishi Mungu wako hakuangalii. Wana wa Israeli walikuwa wanateseka, lakini kwa Mungu, kwa mawazo yake alikuwa anajua hawa wana na watu wanakuwapeleka nchi ya ahadi. Kwa hivyo kuteseka kwako mpendwa, kuna mahali unapelekwa. Mungu anaongoza hatua zako, Mungu anakutetea, Mungu anakupigania. Usitie shaka, ni kwa maana unayemwabudu ni Mungu wa ahadi, na kila hali anaweza akakutoa yale maisha uko ndani yake, anaweza akakutoa ule uchungu uko ndani yake, anaweza akakutoa na akakufikisha nchi ya ahadi, ambayo nchi ambayo ina amani, ina utulivu, haina mahangaiko, sio ya mateso tena. Ni kwa maana ni Mungu wa ahadi. Wapendwa, ni Mungu wa ahadi huyu tunayemwabudu, sio mtu wa kuhangaisha, sio mtu wa kufanya vituko. Tunayemwabudu wa kweli ni Mungu wa kutukumbatia, tuwe na shida, tuwe na kilio, tuwe na amani, siku zote Mungu wetu yuko tayari kutukumbatia na kutuinua mbali tumefika mwisho, wa kututia nguvu tena, ndiposa tusonge katika safari. Hatukuitwa turudi nyuma, hatukuitwa tukome mahali pamoja. Wapendwa, tuliitwa na tukaambiwa kuna mahali tunaenda. Mungu wetu alituita na akatuambia, wanangu, kuna mahali nawapeleka, tesekeni kwa muda, wacha kilio mlie kwa muda, wacha mlale njaa kwa muda, lakini mimi Mungu nimewaandalia mahali pazuri, mahali pa raha. Hata kama una raha siku ya leo, hata kama una raha siku ya leo, Mungu unayemwabudu kuna raha amekuandalia mbele. Chetu ni kuvumilia, kwetu chetu ni kusimama, tusiende njia panda, tusimame imara, ni kwa maana tunayemwabudu ni Mungu wa ahadi. Wapendwa, tusichoke, tusichoke wapendwa, tunayemwabudu ni Mungu wa ahadi, na maandiko yake inatuhimiza wazi ya kwamba hatatuacha kama yatima. Siku zote Mungu wetu tuko naye, hata kama uko namna gani, Mungu wako anakuangalia, anangojea muda wake ufike wa kukutoa kukupeleka Kanaani, ndipo kutoe kwa kilio, kwa kukosa amani, kwa kukosa pesa, akutoe na akuingize katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusiwe watu wa kuchoka. Ukiendelea kusoma kwa hayo maandiko, ndio Mungu alikuwa amewaahidi wana wa Israeli nchi nzuri, lakini katika safari ungemuulizia Yoshua kama angekuwa mtu kama wewe, Nchi ambayo imejawa asali, nchi ambayo imejawa maziwa. Lakini mbona mlikuwa mnapitia kwa mambo magumu? Mbona mlikuwa mnateseka? Mbona wafalme walikuwa wanaungana kuwapinga? Ni kitu gani kilikufanya? Ni kitu gani kilifanyika? Si ni Mungu alikuwa amekuongeleza? Si ni Mungu alikuwa aliyekuongelesha? Sasa ni nini ilitokelezea? Ungemuuliza Joshua maswali yale alipitia. Kwa maana kufika nchi ya ahadi ilimgharimu mkono wa Bwana. Kufika nchi ya ahadi ndiyo Mungu alimwahidi, akawaambia nitawapeleka, lakini katika njia, wapendwa, ilibidi mkono wa Mungu uingilie wa ajabu, ndiposa awawezeshe kufika salama katika nchi ya ahadi. Wapendwa, iligharimu mkono wa Mungu. Hata kama hawa watu walikuwa na ukweli ya kwamba Mungu amenena anatupeleka Kanaani, lakini katika safari watu wanaungana, wafalme wanaungana, ngoja tukapigana na hao Waisraeli, ngoja tupigane na huyu Joshua. Lakini kwa vile vita haikuwa ya Joshua, vita haikuwa ya wana wa Israeli, vita ilikuwa ya Mungu mwenyewe. Wanaungana, lakini wote wanaangushwa kwa mkono wa Mungu. Wapendwa, tukipiganiwa na Mungu hakuna mahali tutapelekwa. Ni kwa maana stamina yetu itakuwa inatoka kwa Mungu. Stamina yetu itakuwa ni Mungu peke yake, haitakuwa ya sima, haitakuwa ya kideri, lakini nguvu zetu zitakuwa ni za Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema, jamani, Joshua alipitia naye akaamua liwe liwalo, nitapambana. Joshua akaangalia, akaona vita imechacha na hajamalizia kazi yake. Hapo ndipo Joshua alisema, we jua simama, mwezi simama, nimalizane na watu. Bwana asifiwe sana. Joshua akamaanisha, akawa hana matani tena. Jua ikasimama na mwezi ukasimama na kukatulia. Joshua na kazi yake. Wapendwa, ni wakati wetu tusimame, tuambie jua simama, tuambie mwezi simama. Unaweza kosa kuona jua ikisimama, unaweza kukosa kuona mwezi ukisimama, lakini ukaona ushindi wa Bwana ukiwa ndani yako. Ni kwa maana kwa matendo, ni kwa maana kwa maombi yako, Mungu anaweza akasimamisha kila jambo. Wapendwa, na tukapigana tukashinda. Sio ati mwezi umesimama, sio ati jua imesimama. Ni kwa maana vita tunazopigana, tunapigana tukielekeza mawazo yetu kwa Mungu, tunaelekeza nguvu zetu kwa Mungu, tunasimama kupigana tukimwangalia Mungu, tunasimama tukiangalia Mungu atupiganie hii vita. Ni kwa maana kwa nguvu zetu tukiamua kupigana tutaweza. Tukiambiwa kushindana, wengi wetu tungekuwa kule nyuma, lakini kwa vita tunayopigana kunaye anayetupigania. Kama Daudi angekuwa anatumia nguvu zake wakati alikuwa anapambana na Goliathi, jamani, angeshikwa na akatupwa mbali. Lakini vita ya Daudi ilikuwa ya Mungu mwenyewe. Vita ya Daudi ilikuwa ya Mungu mwenyewe. Wapendwa, tusimame imara, wacha kusinzia. Ni kwa maana hali unayopitia wewe sio wewe hauna nguvu zozote. Vita unayopigana kunaye amesimama katikati yako akushika mkono na kuepusha katika kila hali uko ndani yake. Ni kwa maana Mungu wa ahadi amenena kwa ajili yetu. Mungu wa ahadi, wapendwa, amenena kwa ajili yetu. Tusiangalie vile tulivyo. Labda watu wakituangalia watatudharau, watasema hawa hawakusoma, watasema hawa hawana kitu, watasema hawa kwao wanateseka. Lakini tumshukuru Mungu, ni kwa maana mwamuzi wetu ni Mungu, na haangalii mapato ya mtu yeyote, anaangalia kilicho ndani yetu, ni uamuzi gani tumeamua. Ile ahadi ambayo ndani yetu tumeshikilia. Sio wakati wa kufika mwisho, wapendwa, Sio wakati wa kuvunjika moyo, ni kwa maana katika safari, katika hii safari Joshua walikutana na mambo mengi, na ndani yao walikuwa wanajua kwa kweli tunaelekea nchi ya ahadi, lakini kufika nchi ya ahadi ili mgharimu Mungu mwenyewe. Wapendwa, usichoke hata kama hali iko namna gani, usidhanie Mungu amekuacha. Wana wa Israeli walikuwa wanateseka, lakini walikuwa wanasonga mbele. Wana wa Israeli walikuwa wanakutana na watu wanaamua kuwapiga, lakini Mungu anawatetea. Ni kwa maana katika safari hii sio safari ya kiurahisi, sio safari ya kuvunjika moyo. Wakati hali inakuwa ngumu, ukivunjika moyo mpendwa, utaachwa. Ukivunjika moyo mpendwa, utaendelea. Pambana na hali yako, simama imara na usonge mbele. Ni kwa maana Kanaani ipo, maziwa iko, asali tumeandaliwa, lakini ni kwa yeyote yule atakayevumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeyote yule atakayevumilia atapata maziwa yake, atapata asali yake, lakini mwenye kuvunjika moyo atasema tuliahidiwa. Ati Mungu alisema, ati Mungu alisema kuna Kanaani. Ndiyo, Kanaani ipo. Ni wakati wetu tusimame, ni wakati wetu wapendwa, tusimame. Hata kama unaangalia wewe mwenzako unaona amefika mwisho, kama una uwezo mshike mkono. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kuna kutiana moyo. Labda katika wana wa Israeli kuna wale walikuwa wanaangalia wanaona baba kimeumana, lakini kwa hayo mambo yote na Mungu kuwa upande wao, wakajitia moyo mpaka wakafika katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusivunjike moyo. Mambo yako magumu ya kutuvunja moyo, yako mambo magumu ambayo naweza ikasababisha tusisonge mbele kufika Kanaani, lakini tujue wazi ya kwamba haya mambo ni ya muda, haya mateso ni ya muda, huku kulala njaa lala ni kwa muda. Kuna mahali Mungu wangu ameniahidi, kuna mahali Mungu ameniahidi pa kupumzika, kuna mahali Mungu ameniahidi ambao sitakuwa na shida tena. Kwa hivyo baada ya kupumzika, kuna mbio tunatakikana tukakimbie, kuna mbio tunatakikana tukimbie. Ni wakati wetu tusimame. Usione umeomba sana, usione umekesha sana, usione umesaidia sana. Nikwambie kama mwimbaji, safari bado, safari bado ndiyo inaanza, safari bado. Kama umevunjika moyo, utamani kusonga mbele, ambia roho yako, safari bado, pokea nguvu mpya, tusonge katika safari. Wapendwa, wana wa Israeli hata kama walikuwa wanajua kuna ahadi, kuna mateso waliteseka, lakini mateso yao ilikuwa ni mateso pamoja na ushindi. Kila mateso ilikuwa inatokelezea, mwishowe wanashinda. Wakikosea Mungu, wakifika mahali wanajua kwa kweli kuna mahali tumekwama, kuna mahali tumemwacha Mungu nyuma, wanarudi wenyewe, wanamwambia Mungu tumerudi. Mungu naye anawashika mkono, anawasogeza Kanaani. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati wetu tusimame, tusivunjike moyo, tusione vile hali inatupeleka tukafika mwisho. Tusimame na tuangaze kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Pasta, karibu.
Haya, pigia Yesu makofi. Haya, tusimame, tupate kuomba, tusimame.